Kila town kuna siku yake ya soko, na kama kawaida leo ndio siku yetu ya soko kwa magari, na kama mnavyojua vizuri, siku ya soko matunda huwa ina bei nafuu, yani bei ya discount. Ndio maana bei ambazo leo naenda kutaja ni bei za chini, na vile vile kwa soko kuna ile matunda ambayo inakuanga on high demand, yani ziko nyingi sana. Kwa soko yetu leo niko na Toyota Probox more than 100 units, kumaanisha ndio matunda ambayo inapendwa sana. So Toyota Probox hizi zote 1 2 3 3 rows zimejaa Probox na Succeed. Alafu bei ambazo naweza kutaja leo, mtasema kweli pita hapo kuna offer. So mimi niko na swali nauliza hivi, kwenyu siku ya soko matunda gani ina demand sana? Twende hapo kwenye comment section niambie kwenye soko yenyu matunda gani ndio iko on high demand. Kwangu nishawaambia Probox ndio ziko on high demand. If you're watching this video you haven't subscribed, please make sure you subscribe so that whenever you post such updates you are updated. If you're not new here, please leave us a comment or like the video so that it may be recommended to as many people as possible. Without wasting time, nataka niwapeleke 360. Muangalie hizi gari ambazo nasema ziko kwa soko leo na ziko on offer prices ni zipi na zinaenda kwa bei gani. Tuko na Billy Pest Motors, tunaenda kuwapeleka mbio mbio. Billy, sijui tuanze kule mwisho tukija mpaka hapa ambapo tuna hii matunda ambayo nimesema ni nyingi tena zaidi. So tuanze from that far end ama tuanze tu hapa? I think we can just start from here. Come Billy. Hizi zote nimesema ni Probox Succeed, Probox Succeed, Probox Succeed, more than 100 units. Hey, jamaa, wasubiri nini? For the Toyota Probox I'm only selling it at 1.28. Nimesema bei gani? 1.28 for the Probox and 1.350 for the Toyota Succeed. If you happen to come with a deposit of 600, then the balance you can pay in 12 to 24 months. Unasikia soko yetu ni nzuri kwa maana soko yetu hata tunakukopesha. Soko yenu mnakopeshwa? Hebu tuende hapo kwenye comment section uniambie kama kwenye soko yenu mnakopeshwa. Hapa kwetu tunakopesha. Ukija na deposit ya 500, 600 na kupatia Probox unalipa in 1 year or 2 years. Kwani iko nini? Eh? Tuanzie na hizi gari za kazi Billy. Leo sitaki tupoteze muda kwa maana gari ambazo tunapeana leo ziko on offer prices, yani ni bei ambazo hata hazitaki tuongee sana. Kama hizi Toyota Hilux single cabin nataka 3.2 only. Whether you want black, whether you want white, whether you want silver, I only need 3.2. Manual diesel. Mark the word. Manual diesel, asking price only 3.2. And of course upon arrival there's room for negotiation, tunafanya ile kakitu. Bili tu wakuja na deposit ya ngapi? Imagine a deposit of 1.3 only, you get to go with the car home. Jo, ni gari za kazi tunaongelea, twende kwenye Uber cars, yeah? Let's go to those cars that do well in Uber. We are going to start with this lovely vehicle, gari ambayo inapendwa sana. Hii ni gari ambayo inapiga, gari inaitwa Toyota Vitz Competition. Gari ambayo inataka kutoa Vitz kwenye market because of durability, the style, yani kuna features nyingi ambazo watu wamekuja kuzipenda. For the Mazda Demio Skyactiv Petrol, we only need 1.350, and of course upon arrival tunafanya ile kitu kama kawa kama dawa. Wewe ambao uko na 1.250, don't worry, come, tunafanya ile kitu, tunakupatia offer na utakuja kupenda. Look at this. All these are Demio. We have diesel, we have petrol. Yani Demio ndani ya nyumba ziko nyingi tena zaidi. Wewe kazi yako ni kuchagua rangi, au sio? Unachagua hii imeiva, unafinya finya hivi kama matunda. Ukiangalia ni ipi ambayo imeiva. Najua mnajiuliza, na kama nataka kuweka deposit, come with a deposit of 600, 650, then the balance I give you 12 to 24 months. Billy, come. That is for the Mazda Demio. In the building also we have the Toyota Vitz hybrid engine. The Toyota Vitz hybrid under the hood has the 1500 cc engine capacity. This is the new shape 2018 model, gari ambayo inakuja na safety features kama eyesight. Nimesema nini Billy? Inakuja na eyesight, lane departure, pre-collision assist, traction control, yani gari ambayo utakuja kupenda. Na imagine we are selling it at 1.450, right Billy? 1.350 cash. Billy anasema ukija na 1.350 cash unapata Vitz hybrid 1350 only. Of course upon arrival tunafanya ile kitu, tunajitingiza, tunafanya ile kitu, hatuwezi kosana. Hapa inaitwa home of deal. Yeah? Hapa ni nyumbani ya madeal, nyumba ya madeal kali kali. A Toyota Vitz, this is a normal engine. If you want 1000 cc engine capacity, you will only need 1.2. And of course upon arrival tunafanya ile kakitu, iwe 2018, iwe 2017, iwe 2019.
Bei yake nimesema 1.2. Leo ni siku ya soko. Ukikuja especially siku ya soko, tutakupatia ofa kali sana. If you want 1300 cc engine capacity, Bili wakuja na ngapi?
1.35.
Bili anasema ukuja na 1.3. 1.3 for the 1300 cc engine capacity, 1.2 for the 1000 cc engine capacity. Both prices are negotiable. Come Billy. Show them that we have silver. Of course, ticks of the boxes. The color fits both gender. We have this for the Valentine. Of course, Valentine is past maneno, si ndio? But Valentine is coming. Valentine huwa ishi. It keeps coming again and again. Now, we talk of Uber. Which car is best for Uber? Ukitaka kuweka biashara ya Uber ama kuanzisha biashara ya Uber, you better go for a 650 cc engine capacity or below, 1000 cc engine capacity, ukienda sana 1300 cc engine capacity. Lakini mimi ningeulizwa, Peter, wewe ungechukua gari gani kwa Uber? Ningechukua either 650 or 1000 cc engine capacity. Na ndio maana ndani ya nyumba tuko na more than 100 units. Gari ambazo ziko na 650 cc engine capacity. Mfano wa hizi gari ni gani? Look at this beautiful machine. Billy, show them from behind. 650 cc engine capacity, a Nissan Dayz, a 5-seater vehicle. Show them from the front. A gari ambayo tunakupatia on cash price 780,000. You heard me right, 780. And of course upon arrival tunafanya ile kitu kidogo tu, na ukikuja na deposit ya 400,000 basi unaweza kulipa balance in 12, 24 or even 30 months. Kwani iko nini? Alafu kuna hiki ambacho ni kipenzi cha wengi. This is a Daihatsu Mira. And of course the new shape. I like how the headlight looks. It looks good. Inakuja na parking sensors. Yani gari ambayo ni tamu tena zaidi, tena ni black color, a 5-seater vehicle inaitwa Daihatsu Mira. For the new shape we only need 850. For the old shape we only need 790,000. You get to go with the car home. Alafu sasa kuna hii, niwaambia mambo ya kuomba omba lift, muachane nao. Kwa maana unaomba lift, unaenda town, alafu jamaa anakuambia na kuna mahali nilikuwa napitia, au na otherwise inabidi upitie kule. Tena mkitoka hapo anakuambia na nilikuwa nipitie. Mambo hayo ni mambo gani? Fuliza hii. I only need 680 for this one. Cash price 680 Suzuki Alto. Unanunua gari lako unajibeba mwenyewe. Hiyo inaitwa Suzuki Alto, gari ya Uber, gari ya kujibeba, enda nalo, au sio? So 680 cash basis, you get to go with the car home. I guess we are done with this side, Billy. Tutafute njia haraka haraka bila kupoteza time. Then if I was to be asked, Peter, hizo gari ambazo umesema ni 650 cc engine capacity, ungeambiwa uchague, ungechagua gari gani? I'll go for the Daihatsu Move. Kwa nini niende kwa Daihatsu Move? Because of the spacing. Hii ni gari ambayo iko na spacing kubwa sana, especially the legroom and of course the headroom, na pia boot space ni muhimu kwa maana kuna customers ambao wanakuanga na suitcases. So this car is massive, legroom iko poa. Show them the interior. Look at that legroom. Nimekuambia nini? Look at that legroom. Gari iko na space mbaya kuruka. So for the Daihatsu Move, either iwe 2017, 2018 ama 2019 model, we only need 850,000 on cash basis. We also accept HP and finance. Lakini bei ya HP haitafanana na ya cash price. Usikuje kuniuliza. If you know, you know. Twende nalo Billy. And guys, if you're watching this video, you know you haven't subscribed. Please make sure you subscribe. Click that button. Doesn't charge you anything. It's absolutely free of charge. Yeah? Inatupatia morale pia, inatuonyesha support. So unacheki hizi gari zote zinakugoja wewe. Hizi ni 650 cc Suzuki Alto ambazo nimesema nakupatia na bei gani? 680 cash money. 680 cash money, you get yourself a Suzuki Alto. Hii deposit hata ukikuja na 350, 380 naweza kupatia hiyo ingine ulipe in 12 to 24 months. Same to this line, I can see a Nissan Dayz tulisema 780. For the Daihatsu Mira we said 850. Then we have this kipenzi cha watu, the Suzuki Wagon R. Two reasons kwa maana watu wanapenda hii gari. One, because of the ground clearance. Hii gari imeinuka vizuri. Then it's a very strong vehicle. Inaitwa Suzuki Wagon R ambayo inakuja hybrid engine and a normal engine. Zote nakupatia na offer prices ya 880,000. Elsewhere inauzwa 1M ama 950. Mimi ukikuja on cash deal nakupatia na offer price ya 880 hata 850 tukikaa chini tukiongea na kupatia huu mnyama. Nimesema watu wanaipenda kwa nini? Ground clearance iko poa. Yaani kagari ambako kako juu, alafu kako strong na pia kana space. Nasikia nimeongeza another reason. Bei nishawapatia, haraka yako bahati yako, kama kawa kama dawa, kama kunguni kama nini, kama chawa, au sio?
This is your boy Peter from Ptash Motors Mombasa. Of course, I give you the best deals in town. What about this vehicle? This is a Honda Fit new shape, iwe 2017 iwe 2018. Na kupatia kwa offer price ya 1.350. You heard me right, 1.350 for Honda Fit normal engine, ambayo normal engine inakuja na 1300 cc engine capacity under the hood. For those people who are concerned about the mileage, of course our cars are below 100,000 kilometers and of course genuine mileage. Mark the one. Come Billy, give them a 360. This is the Honda Fit 1300 cc engine capacity. That is how it looks from the back. Looks nice, yeah? It's an unisex car, fits both gender, ladies and gentlemen. Then, if you're on to hybrid, we also have one in the building. Then the color, ah, perfecto. The color ticks all the boxes. Of course, I'm in love with this color. This is a hybrid engine. For a hybrid engine, if you're buying it on a cash basis, we give you with only 1.450. Lakini kama ni HP tunaweza sema 1.5, alafu kuja na deposit ya 600, 650, 700. Then the balance we give you 12 to 24 or even 30 months. Alafu interest yetu inakuanga chini. Interest yetu, if you want to know more about how HP works, please go rush to my comment section. I'll give you more details. Billy, come. All this, look at this, look at this beautiful machine. Hizi zote ni Honda Fit New Shape ambazo zinakuanga on high demand. So haraka yako bahati yako, kama kawa kama dawa. 1.350. Ukikuja na 1.3 mimi siwezi kunyima gari. Kwani iko nini? Look at this beautiful machine. The famous Suzuki Solio. Suzuki Solio. Let me give you one reason why you should buy this vehicle. Hii gari kitu cha kwanza ni ndogo, consumption yake iko poa, yeah? Na bei yake pia ni nafuu. We only need 1.2 for this one, right Billy? 1.250, right? Billy anasema ni 1.250, alafu hii gari inakuanga na spacing kubwa. Ni gari ndogo lakini ina nguvu, kwa maana CC engine capacity yake ni 1250. You heard me right. Kuna 1250, alafu siku hizi kuna zile zinakuja 1000 cc. So ukiangukia hiyo ya 1250, basi utakuwa umeangukia ile inaitwaje ile mnacheza kwa mpira ile Sport Pesa ya? Utakuwa umeangukia ile inaitwaje ile? Eh? Jackpot. Yeah, utakuwa umeangukia jackpot. Na tunaenda nalo. Look at this beautiful machine. Billy, Billy, where are you, Billy? Ah, where is this Billy? Kuna kamera ambayo kwa kanakaa poa, tulikuwa tumeongea kuihusu. Zote hizi ni 650 cc engine capacity. Come Billy, let's see whether we have one car left on this side. Guys, if you're watching this video, please make sure you click that button. Like, like, like. Piga hii kidole ambayo nimekaa hivi. Like, usiweke hii hivi. Sawa sawa. Look at this beautiful machine. Ladies, mko wapi? A beautiful Mazda Demio. Si lazima ununue Axela. Kama hujafika kwa bei ya Axela, you can always start with the Mazda Demio. Looks nice. The color, of course, the interior, the features. Ah, utakuja kupenda. Same price 1.350, you get to go with the car home. Hii gari production yake ni kama tuliifanya mapanga le. This is a Toyota Wish. Billy amesema tuwapatie na 2.2 1800 cc engine capacity, a 7 seater. Haraka yako bahati yako. That is a Toyota Wish. Tulikuwa tushaongea kuhusu Move. Then we have this beautiful machine, the Toyota Sienta new shape. Mimi saizi ukiniambia ninunue old shape, no, sijuti. I love this vehicle, especially the design of it. Look at that. Beautiful. The way this light breaks into the boot, perfecto. For the Sienta, we only need 1.650. You heard me right. Billy, come. 1.650. Look at the interior, looking good. A capacity of 7, yeah? Looking great. Kuonyesha hapa kwa dashboard, of course, it attracts. Look at that. Beautiful, beautiful machine. Hata Sienta huwa inafanya taxi, by the way, guys. Even the taxi does Uber or taxi. Looks nice. So 1.650 kama ni cash price hata 1.6 mimi nakuachia, kwani iko nini? Kama the deposit of 650, 700, 800, balance nipe pole pole in 1 year, 2 years or even 30 months. Look at this. The face looks nice, yeah? The chrome finishing here. My goodness. How I wish, Billy, ningeuza ile Lexus yangu ninunue hii Sienta. How I wish. Come Billy tukamalize. I think we are done, yeah? Taran, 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 taran. We are done. And for those who are asking, where are you guys located? We are in Mombasa, Moi Avenue, just past Mapembeni. Upon arrival, give us a call, or even a day before, you can give us a call. And for sure, we are going to give you the best deal ever. And of course, our services are one of a kind. Utakuja kupenda. Sawa sawa. Probox Succeed, done. 100 units. Look at this. Look at this. Hey, my goodness. Hey, hey, hey. Hakuna showroom mwingine kubwa kama Ptash Motors Mombasa. Look at this. Eh? Nani mwingine anaweza kuleta more than 100 units of Toyota Probox Mombasa hii kama sio mimi? Hakuna.
The famous Suzuki Swift. Billy, tuwape na 1.250, right? 1250, you get yourself a clean Suzuki Swift 2017 2018 model. Marvelous. Looks good. Honda Fit, done. Done and dusted. Solio, done and dusted, 1.250. Then the famous Mazda CX-5. Billy, come. Look at this beautiful, beautiful machine. Billy, tupe bei. Give us the price, Billy.
Petrol 3.3, diesel 3 million.
That is Billy Peps Motors. Na sauti nzuri. Hebu repeat.
Ah.
Billy anasema tunapatia na 3.3 for the diesel. For the petrol 3.3, for the diesel 3 million. Billy ana maofa. Billy ni mkali kwa maofa. Which car have you left behind? This one, yeah? The famous. We're going to close with this one. Let's end the video here. The sun is sunning. We have a Honda Vezel. A Honda Vezel, a hybrid engine. If you come with around 2.5, 2.6, hatuwezi kosana, you get yourself this beautiful machine. Of course, which comes with a very good engine capacity, just 1500 cc engine capacity. Alafu kwa barabara mnapishana na mtu ambaye kuna 2.4 analia mafuta kila siku. Come grab this vehicle. Kwani iko nini? A 7 seater Nissan Serena. Bili, tuwape na ngapi Serena? 1.8 only. Before we end the video, kuna gari nyingine hapa nimefikiria ingekuwa vizuri kama ningeonyesha the famous Toyota Hiace. Gari ambayo inafanya PSV, gari ambayo inafanya matatu. Kila mtu anajua hii gari ni ya matatu. Hii gari nakupatia na offer price ya 3.6. If you come with your deposit of 1M, 1.2, 1.3, 36 months mimi nakupatia unalipa polepole bila wasiwasi. Yaani kazi yako ni kuingiza pesa, kuingiza pesa. Unanunua laini kama tano za Safaricom ambazo zitakuwa tu ni kuingiza, kuingiza, kuingiza. And having said that, guys, thank you for watching. If you have watched the video from the beginning until umefikisha mwisho, I salute you. Kama huja subscribe, please make sure you subscribe. Click that button. Doesn't charge you anything. It's absolutely free of charge. Tuonyeshe ka support kidogo. Support yenu ni muhimu, inatupatia ile morale, morale, morale. Nilisema window shopping siku hizi usitembee ukichomwa, najua kama sisi. Hiyo tuachie sisi. Sisi ndio tunatembea. Sawa sawa? Sisi ndio tuko kwa ground, wacha tutembee. Alafu nyinyi kazi yenu ni kuangalia hapo kwa simu. So subscribe. By any chance you have spotted any car that you may like, please give me that call or chat me through my WhatsApp platform and we shall come to a conclusion. Until next time, guys, see you. Better ciao.